Juu ya hiki kitabu wameandika aya. Aya hii inapatikana katika sura ya 34. Kitabu chenyewe kina sura 77. Sikia maneno, kina sura 77, chapter 77 chapters of this book, na kitabu chenyewe kina aya 2600. Kitabu hiki hakina nabii aliyeteremshiwa, lakini Qur'ani ya Allah ina sura 114, aya 6236. Ndani ya Qur'ani ya Allah, ukitaka kuisoma Qur'ani lazima umlaani shetani. Ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, unajilinda shetani, alafu lazima ifuate pale bismillah, bismillahir rahmanir rahim. Hiyo ni bismillah, lazima usome. Lakini wao walipokaa chini wakaandika maneno ya ajabu. Mnataka Waislamu mnasikia walichokifanya? Mnataka msikie eh? Namalizia pale. Wamefanya wale wao wameandika bismillah, lakini a'udhu billahi hawajaandika. Kwa nini? Mwenye kitabu ni shaitani, Ibilisi. Kwa hiyo huwezi kumlani Ibilisi, utamlani mwenye kitabu chake. Na ukimlani mwenye kitabu kazi huna. Sasa wameandika wanasema bismillah yao itasomeka kama ifuatavyo. Kwa kuwa sisi tuna bismillah ambayo bismillahir rahmanir rahim, wao wakasema itasomeka kwa bismil adil kalimati ruhi la ilaha alwahidul uhudi. Narudia tena, bismil abil kalimati ruhi la ilaha alwahidul uhudi. Hiyo ndio bismillah yao. Balaa inakuja hapa sasa katika sura ya 34. Sura ya kwanza inaitwa Suratul Fatiha ndani ya kitabu hiki. Kuna sura za Suratul Mahabba, kuna Suratul Talaqi, kuna Suratul Zina. Ndio mjipange sasa. Aya kwanza wamenukuu ndani ya Qur'ani, wakaibadilisha wakaitia maneno, kisha wakamtukana Allah. Yaani nilisoma kwa ufupi, ambaye ndani ya Suratul Hashr sura ya 59 Mwenyezi Mungu anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash-shahadati huwa ar-rahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-aziz al-jabbar al-mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Wakachange wakasema hivi, Mungu awalaani mpaka siku ya Kiyama. Waalbasa shaitanu thawba albatil wa alfa ala dhulmi jilbab aladli wa qala liawliyaihi. Mnaofahamu Kiarabu, sikilizeni maneno hayo kwa fasaha ya Kiarabu. Shaitani aliwaambia wafuasi wake akiwadanganya kuwatia katika giza, akasema ana rabbukumul ahadu lam alid wa lam ulad wa lam yakun li bainakum kufuwan ahad. Umesikia maneno yao? Alafu kisha akasema, inaendelea aya pili, fa ana almaliku aljabbar almutakabbir alqahharu alqabidu almudillu almumitu almuntakimu almu'min. Waislamu, hizi sifa za nani?
3 za Kimarekani, sawa na milioni 6 za Tanzania, sawa na 300,000 za Kenya, sawa na milioni karibuni 12 milioni 10 na ngapi ya Uganda. Hivi ndivyo wanavyofanya katika hali kama hiyo. Sasa mwanafunzi au mtoto wako akienda madrasa akisomesha kitabu kama hiki, kuna hatari iliyopo. Baba, unaweza ukaswalishwa na kitabu cha Freemason na wewe bila kujua umesomeshwa tu Qur'ani, sio Qur'ani ya kweli. Mfano, wewe mwenyewe Qur'ani kusoma hujui na umekataa kujifunza Qur'ani, huna time nao. Unachokifanya hapa bwana, mwalimu anamsomesha mtoto, akimsomesha mtoto wako siku moja, baba anamwambia mwanao, mwanangu, naomba leo tuswalishe mimi na mama yako na ndugu zako salatu magharibi. Mwanao anasimama kisha anaanza Allahu Akbar, baba uko nyuma na yeye Allahu Akbar. Mtoto anaanza Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina. Baba kule nyuma kakiwa unasikia unayumba kabisa, unasema mwanangu, wallahi pesa yangu haijaenda kule. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Baba anaitikia amin. Sasa mwanao anashuka mistari ya Freemason anaanza sasa. فأنا الملك الجبار المتكبر القهار القابض المذل المميت المنتقم الماكر المنتقم الماكر الضار المغني فإياي تعبدون وإياي تستعينون. Alafu aseme Allahu Akbar. Baba utarukuu au hautarukuu? Kesho ndio habari kubwa naifunua pale na wataja mashehe wenu Tanzania watano wakubwa kesho, sema inshallah. Maana leo ni siku ya dua na watu wamekuja na maji special, lakini nataka niseme kitu kimoja, sema inshallah. Qur'ani ya kweli aliyomteremsha Allah, kuna maneno kasema Allah ndani ya sura Taha ambayo ni sura 20, ambayo sura hii imeanza, Mwenyezi Mungu anasema Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hatukuteremshia wewe Muhammad Qur'ani ili upate mashaka wewe pamoja na wafuasi wako. Ina maana kila mwenye kuisoma Qur'ani sawasawa, kila atakayeelewa Qur'ani hawezi kupata mashaka kama ameielewa Qur'ani. Kwa nini Waislamu tuna mashaka? For example, kwa nini leo mashaka wameamua kufunga kituo cha dua mfano kama pale? Waislamu wengi wameshindwa kujua siri, watana leo ni siri ya Qur'ani sahihi. Semeni inshallah. Dakika zangu ni 7 na nimalize katika jambo hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani amewataja manabii, lakini katika manabii aliyowataja Allah akachagua chagua. Kuna manabii kawataja kwa majina yao wamo ndani ya Qur'ani, na wengine wakaelezewa sifa zao, lakini majina yao. Nabii Allah Musa ibn Imran, na Mwenyezi Mungu alithibitisha alisema, inna arsalna ilaykum rasula shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula fa'asa fir'aun. Mwenyezi Mungu anasema tumemtuma Mtume Muhammad sallam ni kama tumemtuma mtume kwa Firaun. Huyu mtume anafananishwa na Nabii Muhammad kwa nini? Na ndio maana the only prophet chosen by mighty himself Allah, and the one he is our savior, Musa ibn Imran, yeye ni nabii ambaye wakati mtume alikwenda mbinguni kupokea swala zile 50, alirudi akakutana na Nabii Musa, na Musa akamwambia Nabii Muhammad, umepewa swala ngapi na Allah? Akamwambia nimepewa swala 50. Musa akasema hapana, hawezi kukosa kurejea, mwambie Mungu apunguze. Mtume akarudi akamwambia Imeondosha shida hiyo. Sikiliza vizuri kwa makini, kuna maneno yafuatayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu nabii, huyo nabii aliwahi siku moja kutembea, kaondoka Nabii Musa amekwenda anachunga kundi la wanyama, akafika mpaka katika mlima mmoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika sura Al-Qasas aya 30, falamma ataha nudiya min shati al-wadi al-aymani fi al-buq'ati al-mubarakati min ash-shajara an ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin. Haya maneno ni aya iko ndani ya Qur'an. Allah anasema Nabii Musa wakati amekwenda kwenye ile bonde alitembea, akafika mahala kwenye ile bonde akasikia ameitwa upande wa kulia, ya Musa. Lakini sehemu ambayo Musa asikia sauti, Allah anasema kuna mti uko pale. Mwanachuoni mkubwa kabisa Bahar al-Futuhi, huyu anajulikana kama Ibn Hajar al-Asqalani, anasema kwamba ule mti ulikuwa unaitwa kama Ashajaratul Ariqa, ni mti ambaye Nabii Musa alikuwa ameitwa na Mwenyezi Mungu yake pale. Mwingine naye kama anajulikana kama Ibn Jarir al-Tabari anasema katika Jami'ul Bayani, anasema ule mti unajulikana kama Ashajaratul Ausaj, ndio mti ambaye Nabii Musa alikuwa ameitwa sauti yake. Musa akasogea pale, koko peperu peperu, kufika pale Nabii Musa akaulizwa, ya Musa. Allah anasema katika sura nyingine, anasema aliulizwa Musa, wama tilka biyaminika ya Musa, qala hiya asaya. Musa, umeshika nini mkononi mwako? Musa anamjibu Mwenyezi Mungu anasema hii ni fimbo yangu. Allah akamwambia tupa hiyo fimbo yako. Musa akatupa fimbo yake, likatokea joka kubwa. Musa akalala mbele. Nabii Musa alipokuwa kona akaambiwa, Musa usikimbie, rejea Musa, sogea. Musa akasogea. Sasa Musa akasogea, hoja yangu sio nyoka, hoja yangu sio nini, hoja yangu iko hapa. Allah anasema kwenye visa nilivyosema na Qur'ani, zingatieni. Sasa swali linakuja, tunazingatia nini? Ule mti unajulikana kama Ashajaratul Ausaj, ndio Musa alikuwa ameitwa, lakini fimbo aliyo ambayo Musa aliambiwa, aliulizwa umeshika nini mkononi? Wanachuoni wamekhtalifiana, wako waliosema ile mti inatokana ndani ya mti ule ule Shajaratul Ausaj, wengine akasema hapana, ule mti unaitwa kama Shajaratul Ariq, wengine akasema hapana. Wengine wakasema hapana, huo mti unajulikana kama Shajaratul Khaizaran. Wanachuoni wengine kama kina Ibn Kathir wakasema mti ule unaitwa kama Shajaratul Hadhi. Fimbo ya Nabii Musa inatokana katika mti wa Shajaratul Khaizaran, ai Shajaratu Musa ibn Imran alayhi salatu wassalam. Swali la jiuliza sio Uislamu, kwa nini Mungu aseme hii habari ya mti? Kwa nini asichague mapapai, miembe, mifenesi na nini? Lakini Allah katika mti kuna sifa gani? Mti huu ndio mti ambao Nabii Musa ibn Imran alipokwenda kwenye ardhi ya Misri, alipofika Nabii Musa, Firauni alikuwa amemwangalia Nabii Musa watu kupambana naye bila Musa kujijua, na Musa hakujua kwa nini anamwangalia nini, yeye akasema fimbo. Kufika kule Musa amekuta watu wamejazana kwenye uwanja hivi kama mara 20 ya hivi, ina maana zaidi ya watu 70,000. Na Musa akasogea mbele, Firauni akasema kwa watu wa Misri, haya Musa ndio nimemleta mbele yenu, eti anasema anakuchukueni muondoke naye, mnasemaje nyie? Kumbe wale watu walikuwa pale idadi yao kubwa ni wachawi watupu. Wale wachawi walichukua kamba kamba wakafungafunga, kisha wakatupa pale mbele. Basi walipotupa zile kamba kamba vikageuka vijinyoka nyoka nyoka wa kichawi. Siku zote asihru ni sarfu shay'in min mahalihi ila ghairihi, uchawi ni kukibadilisha kitu kutoka kwenye asili yake iende katika sehemu sio asili yake. Unaweza mtu mrefu kwa mwana mfupi, hivi ndivyo inavyokuwa, inakuwa kama visiri. Na ndivyo hivyo, unaweza ukawa unaumwa na tumbo, unakwenda hospitalini na kupima, hospitali hawaoni shida, lakini wewe ndio unaumia na kuteseka. Ndipo Nabii Musa alipoona kubadilisha kamba kuwa nyoka, akakumbuka maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku Musa aliambiwa, tupa na wewe fimbo yako, an alqi asaka, Musa tupa fimbo yako. Musa alipotupa ile fimbo, falamma raaha tahtazu kaannaha janun, Musa alisikia kwamba aliona alipotupa ile ikawa kitu kinachokimbia kimbia, ni joka kweli kweli. Lakini siku hiyo ilikuwa ni special mission. He was chosen by mighty himself to come in front of King Pharaoh and destruct all the witchcraft and destruct all the disbelievers and destruct all the people who brought blasphemy.
In the house of Allah subhanahu wa ta'ala and the kingdom of God, ndipo ambapo Mwenyezi Mungu akamkumbusha Musa. Musa naye akatupa fimbo yake. Fimbo ya Nabii Musa ilipotupwa iligeuka nyoka mkubwa sana, lakini hoja yangu sio nyoka. Iligeuka nyoka mkubwa, nyoka ambaye alikuwa na uwezo wa kumeza nyoka wa wachawi zaidi ya 70,000. Hebu fikiria kwa akili yako wewe, wachawi 70,000 watupe nyoka mmoja mmoja, yaani kila mtu kimekaa na kwenye nyoka. Mfano tu wale nyoka wawe na ukubwa mfano wa kidole kama hiki cha kwako, ule ukubwa wao unene, wao wale nyoka 70,000 wanakuwa ni mlima kiasi gani? Ni